What's up, beautiful people, and thank you so much for joining me. My name is JM Masiga na leo hii tuko hapa katika kanisa la Impact. We want to talk with some of the artists ambao wamekuja hapa just kujua their journey, how they started to this juncture and what is the expectation, ama nini ambayo wanatarajia kwamba in the next maybe 5 years watakuwa wanafika place fulani. So labda utuambie nani and maybe place ambayo unatoka tu church.
Okay. Mi natoka Kitengela na naishi Kitengela, huko ndo nashiriki tena Kitengela. Nashukuru Mungu.
So jina ambalo unatumia maybe kwa usanii?
My name is Ochanda Magdalene pale YouTube. Ukiingia hapo YouTube utanipata kama Ochanda Magdalene. Yeah.
Unajua kuna watu wanajitanga wasanii na ukienda YouTube unapata kuna wimbo kama moja. How many songs ambazo uko nazo labda pale YouTube?
Okay, niko na nyimbo tano. Niko na nyimbo tano alafu kesho na shuti wimbo mbili. Kesho na shuti wimbo mbili. Kule ukienda YouTube utapata worship, kuna worship na kuna praise, alafu kuna worship rumba iko pale na kuna praise pale. So kesho naenda kushuti praise mbili ya Kiluhya tena.
Aha.
Ah.
Okay. So mostly ni kama umeamua kuimba nyimbo kutumia lugha ya nyumbani ama?
Oh, si eti nimetaka kutumia lugha ya nyumbani, yaani nimetaka kufanya challenge fulani ya, unajua shetani akikuja kujaribu, akipata kwa lugha fulani atakuelewa. Lakini sasa ndio Mungu alinielezea kwa kupitia hiyo lugha, hata nikachange lugha. Ilikuwa ngumu, sikukuwa naweza kuimba lugha, lakini nilijipata naimba. Sasa nikaona nimepata, nimeimba vizuri hizo lugha, nikasema wacha nishoot. Yeah.
Okay, so labda kwa hizo nyimbo tano ambazo umetoa so far, ni gani ambayo ni your favorite?
Oh, wimbo yangu favorite ni hapo ndani, niseme ni kama wimbo tatu, inasema sina makao na kuna Yesu anatenda na kuna watesi wanashangaa. Lakini sana sana nasema watesi wanashangaa kwa sababu yani hawakuwa wanatarajia naweza fika mahali nipo. Yeah. Yeah.
So unajua kuandika nyimbo, watu wanaandika nyimbo kutokana na issues fulani, ideas zinakuja kutoka labda wengine ni ile experience, ameona kitu hivi na hivi na hivi na hivi, alafu anaandika wimbo. Labda wewe unaandika nyimbo zako vipi?
Oh, mimi si eti naandika tu wimbo tu. Hii ni huduma ambaye niliwekwa ndani mwangu nikiwa mdogo sana. Maana hata kuna songo niliimba ikisema Bwana ndiye anajua kile ambacho ameniwekea, kwa sababu kabla kuzaliwa kwangu yeye ndiye alikuwa ananijua. So mimi ni huduma na ni talent. So nikiimba si eti nimejiita kama mtu fulani anaimba. No, mimi naimba kulingana na vile Mungu ameniita. Yes.
Ulianza kuimba labda wakati upi?
Okay, mimi kuandika nyimbo nilianza kuandika 2015 lakini sikuweza kurekodi. Sasa 20 ilikuwa 2019, time ya corona ndo nikaanza kufanya nini, ndo kuanza kupata niko juu sana, lakini sikuwa na pesa ya kurekodi. Ikaenda hivyo 2020 nikapata ninaimba kwa nyumba. Sasa rafiki tu akuja akaniambia unaimba vizuri, unaweza imba. Kamwambia ndiyo, lakini sina fedha, na akaniconnect na msichana fulani, mimi nikaimba na huyo msichana akaanguka. Yeah.
Tangu uanze kuimba nyimbo zako, nini huwa inakumotivate kuendelea kuimba?
Kuendelea kuimba, yani napatanga niko na energy, napatanga niko sawa, kwa sababu nikiimba hivyo hata kitu ikitokea ile kigumu, yani maisha imekuwa ngumu, napata nimepata revelation kupitia wimbo, najipata ninajitia nguvu, nasema hata kama ni maisha ni ngumu, hii wimbo imenijenga mahali na naona kweli niko sawa. Yeah.
Na ukianza labda mambo na usanii, ulipata support vile ambavyo labda mtu anatarajia like family itakuja through, watu watakuja through? Did you get that support ukianza mambo yako na muziki?
Hiyo sasa ndio ngumu, manake una struggle, kupata support ni ngumu, lazima we mwenyewe ujigharamikie. So hiyo inakuanga shida sana, lakini naye kwa Mungu haikui ngumu tena. Ukiitisha Mungu anafungua milango tu, unajipata umepata kidogo, unaenda unarekodi, unapata kidogo, unashuti. Sasa kama kesho imekuwa ngumu, lakini ni mkono wa Mungu, nimejipata naenda kushuti. Yeah.
Labda tu swali la mwisho sasa tukimalizia, ule mtu ambaye anatamani kuanza usanii, anatamani kuimba na hajaanza, mtu kama huyo ako na ile motivation ako na passion ndani, namwambia you can do this, but so far hajaanza, unaweza mwambia nini?
Mimi nitamwambia asikufe moyo na atie nguvu, na wanasema ya kwamba talenti ukiwa nayo usiilalie, hata ile moja yenye ulipewa usiifunikie, maana ukiifunikia Mungu atakudai, alikupa na ukaifunikia. Mimi namwambia tu mahali alipo asikufe moyo, atie bidii na kila kitu inakuja na wakati wake. Asitarajie eti kuna mtu atakuja kumshika mkono kama hajatoka, maana wanasema ondoka uangaze. Ukitoka ndio watakuja kufanya nini? Ndio watakuja watu wakuone, ndio mtu akushike mkono. Eha. Yeah.
Labda mwisho kabisa, Unaweza tu tuambia zile labda social handles zako, mahali ambapo watu wanaweza pata nyimbo zako labda na kuinteract na wewe.
Mimi unaweza nipata pale YouTube, mimi nyimbo zangu ziko pale YouTube. Ukienda TikTok mimi ni comedian tena, utanipata pale ninafanya comedy. Napenda comedy sana, kuimba pia iko huko. Sasa sana sana comedy iko TikTok, na ukienda YouTube utanipata nyimbo zangu. Yeah.
Jina ni lile lile.
Jina ukienda TikTok utanipata kama @ochandamagdalene. Lakini YouTube utaingia upate Ochanda Magdalene. Instagram Ochanda Magdalene. Yeah.
Guys, thank you so much. Till next time. Peace out.